Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo Mange Kimambi ameamua kumzungumzia Zari Boss Lady. Ameanza kwa kumzungumzia kwanza kuhusiana na kodi ambayo Zari Boss Lady anadaiwa na serikali ya South Africa. Akadai kwamba hapo hana shida kwa sababu hata yeye pia Mange Kimambi kodi wagi inamuumiza sana kichwa. Kwa hivyo akawasihi watu kwamba wasimcheke Zari kwa sababu mfanyabiashara yoyote kudaiwa kodi na serikali ni kitu cha kawaida. Mange Kimambi amekuja na kuandika kwamba huu ni ujumbe mwingine sasa. Anasema ila Watanzania bwana na wavulia kofia mlivyo mwacha Zari the Boss Lady siku hizi aisee, yani mmemkacha vibaya. Ukiambiwa ndo huyu mlikuwa mnakimbilia airport kumshangaa, mtu hawezi amini aisee. Hivi imekuwaje? Zari kachunda kwelikweli siku hizi. It seems ex pekee wa Diamond Platnumz aliyeweza kumaintain ustar wa high level ni Hamisa peke yake. Wema simuhesabu kwa sababu Wema yeye ndo aliutengeneza ustar wa Diamond na sio Diamond aliutengeneza ustar wa Wema. Wengine wote wamepooza kama uji. Yaani bado siamini Watanzania hawana time na Zari tena, wana time na Hamisa tu. Anasema kweli leo Zari ni wakupitwa au star na aliyemuita Miss Laki Mbili. Aibu. Yaani kabla huu mwaka haujaisha, Hamisa Mobetto atampita followers. Unaona bwana. So yeah, huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi bwana akaweza kumchana Zari Boss Lady kwamba kwa sasa Hamisa bwana ni star kuliko Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa akienda South Africa atapokelewa kama Zari alivyokuwa anapokelewa. Hebu mwacheni Zari bwana. Huyu akaja akasema kwamba kachunda kwenye akili yako, ila hata viatu vyake huwezi kufunga mikanda. Huyu akasema kwamba Zari yuko juu wewe. Kwa sababu kwamba Hamisa kachunda kaolewa na mchafu kuoga. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke au mwanaume ndugu yangu, maana I'm speechless to the amount of hate you people holds. Akasema pia kwamba wivu tu mwana Isaya wewe. Kwa sababu kwamba bora uwe speechless na chuki ya Mange Kimambi, kwamba bora uwe speechless na chuki ya Mange Kimambi kwa Zari tu. Kwa sababu kwamba hivyo unajua sasa, okay, matangazo. Kwa sababu kwamba mbona umeandika kwa chuki zako Mange Kimambi?